Bwana, karibu sana. Naitwa Anko G na hii ni Asili Yetu TV. Usisahau kusubscribe. Bado tuko kwenye kipindi chetu cha Heka Heka ambapo kila siku tunakuwa tunakusogezea baadhi ya matukio ambayo yanajiri ndani ya mkoa na Tanzania kiujumla. Lakini niko na bwana Kwema.
Mzee wa tatu. Mi niko safi.
Hatujaenda shambani kufyeka.
Tunasema Tanzania pamekucha.
Pamekucha.
Pamekucha. Yaani huu ndo muda wa watoto wa wajumbe kuvaa nguo mpya, wake wa wajumbe kuvaa vitenge vipya.
Shamba la mama bwana linafanya kazi. Vipya mabalozi pia.
Sasa
Kule vijijini tumeona baiskeli.
kwa hiyo usishangae wiki ijayo ukaniona nina suti.
Hiyo suti nikiona lazima niibe. Lakini pia kama nitakukuta na suti usishangae wiki lijalo linakuja ukanikuta mimi niko na boda.
Na bodaboda.
Sasa hapo ukinitambishia suti
Lakini isiwe iwe bodaboda, naomba isiwe rangi ile sasa. Bodaboda sawa, ile isiwe rangi ile.
kikubwa boda boda ni boda boda. Rangi achana nayo. Bwana, habari za wiki lakini.
Habari za wiki ni nzuri, naona jana tumepokea vicheko na masikitiko vyote kwa pamoja kwa Tanzania nzima.
Na masikitiko. Na watu wanakuambia kwamba watu waliofyekwa maumivu yake ni kama vijana ambao wasiokuwa na ajira mtaani. Lakini mimi naweza nikageuza tena kwamba watu waliofyekwa maumivu yake ni sawa na mahusiano uliofyekwa pasipo kutarajia.
Kwani mimi Lakini mimi nikwambie kitu kimoja kwamba unapoenda kuchukua fomu ya kutia nia, tafsiri yake ni kwamba
Na sio kutia nia tu. Unavyochukua fomu hata ya kuchukua jimbo.
ndo tunasema hivi, ndo maana wale hawakuitwa wagombea, watia nia.
Watia nia. Sasa Watanzania watofautishe wagombea na watia nia.
Na watia nia. Wale walikuwa ni watia nia. Mnatia nia hata 100, 200, wawili au watatu.
Alafu wanaopatikana wawili.
Sasa hao ndio wanaenda kuchuana. Lakini labda upande wangu mimi sijajua upande wako wewe. Labda nianze kukuuliza wewe, jambo gani ambalo limekushtua sana baada ya majina ya watiania kurudi?
Mi kitu ambacho kimenishtua ni lile fyekeo ambalo limepita. Mkojani ndugu yangu kule.
Alafu tulimsema mshikaji.
Yaani hakuna ulu.
Lakini Baba Levo amefanikiwa kupita.
Amepita.
Baba Levo amepita. Mkojani amefeli, lakini pia nani huyu
Rais wa Yanga
kuna huyu anajiita DC wa Instagram Mwijaku.
Mwijaku kafeli, lakini Nia Harris naye bwana kapiga mzinga.
Naye kafeli. Lakini pia engineer kafeli.
Bwana, hii ndo raha ya Tanzania.
Sasa kubwa ambalo mimi nililimaki kwenye jana kwenye mitandao ya kijamii, lakini sidhani kama Watanzania wengi waliliona hilo, ila mimi binafsi nilijiuliza sana maswali yakawa mengi kichwani kwangu, afu nikakosa jibu mpaka hivi sasa hivi. Kuna majimbo mawili, sio kata, majimbo.
Majimbo.
Kuna jimbo la Mchinga liko Pwani, alafu kuna jimbo la Chalinze. Bwana, jimbo la Mchinga, jimbo zima lile amechukua fomu Mama Salma Kikwete peke yake.
Peke yake. Ni mambo
Mimi nikajiuliza mambo ya system.
ya system, huko tuachane nako.
Alafu jimbo la Chalinze akachukua mtoto wake Ridhiwani peke yake.
Ni mambo ya mfumo, na siku zote ukiwa jikoni lazima uzingatiwe, lazima uzingatie.
Nyama zote.
Kuna vigezo.
Wanasema zile za wapishi weka kabisa huku.
Weka pembeni hiyo, tunaona hata kwenye kamati.
Wapishi wasije wakakosa, weka huku.
Wasije hata wanakamati wasije wakakosa pia.
Wawekee pembeni. Sasa anza kugawa na matunda umewekea yote. Yani mnazingatiwa.
Na ndio maana baada ya harusi wanakamati wanaenda kula chakula baada, na usitarajie wanakula chakula kama kile mlichokula kule.
Baada
Ni haki yao, ni haki yao.
kinakuwa
Bwana, karibu sana msikilizaji na mfuatiliaji wa Heka Heka. Leo bwana, na tuko na mada mezani. Ni haki msanii kujibizana kwenye mitandao ya kijamii na mshabiki yake?
Na hilo kwa Tanzania linafanyika sana.
Linafanyika sana.
Sio kwa Njombe. Hiyo ni kwa Tanzania nzima inafanyika, na wapo wasanii wakubwa wenye brandi kubwa ambaye tunaweza tukawatolea mifano ambayo wameshatumia na wanavyotumia vile, huenda ni njia pia mojawapo ya kutengeneza brand zao.
Okay.
Unajua huku Tanzania Au kidunia tu kibinadamu, mambo mabaya huwa yanampa mtu jina kubwa kuliko hata mazuri.
Na Tanzania ukiwa serious kwenye jambo lolote ambalo unalifanya, watu hawakuzingatii.
Hautoboi.
Lakini ukifanya mambo ya kijinga kijinga ndo unaenda. Tunamuona Dogolema ujinga ujinga wake tu ameenda mjini.
Anasogea.
Kwa hiyo sisi inawezekana tunachelewa kutoboa kwa sababu ya tuko serious. Kwa hiyo ndio kuna jizima data.
Kila kitu.
Kila kitu uko serious.
Na ukiwa serious hata wajumbe hawakuoni.
Hawakuoni. Ndio maana wakati mwingine mimi ukinifuatilia huwa nafanya ujinga kwenye status, lakini nakuaga nina maana yangu kwamba kuna watu wana
Wanafuatilia ule ujinga.
ujinga. Sasa mbona vitu anavyofanya haviendani na yeye?
Na yeye mwenyewe.
Akimsimulia na mwenzie na mwenzie ananifahamu. Kwa hiyo tunaenda hivyo.
Okay.
Sasa turudi kwenye mada.
Kwenye mada. Kama ulivyoiainisha mada ya husika kwamba ni vizuri au ni vema msanii kujibizana haswa kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki. Katika watu ambao nimewahi kushuhudia posti zao wakijibizana, tena sio kujibizana kidogo, ni kwamba anajibizana mpaka unasema hivi huyu naye ni msanii yuko serious. Tumeona sasa ndio kioo, lakini unajua naye mashabiki kuna muda wanazingua.
Lakini pia msanii si kioo cha jamii. Msanii anayempa nguvu ni nani? Si shabiki.
Sio shabiki anayempa nguvu msanii ni kazi yake, ila ile kazi ndio inamshawishi mshabiki.
Sawa, kazi yake anasikiliza nani? Sasa okay,
Unajua ukifanya kazi bora iliyo bora, ndio maana wanasemaga usiongee sana, acha kazi zako ziongee.
Ziongee.
Kwa hiyo ukifanya kazi bora, ile kazi ndio itamshawishi yule shabiki. Yule shabiki sasa mpaka inafika mahali anaanza kufuatilia, anagundua mpaka madudu yako unayofanya. Anaanza kukupigia kelele kwamba acha hichi, acha hichi, acha hichi. Kilichosababisha ni baada ya wewe kufanya kazi ambayo tayari imepiga hatua fulani.
Sasa huyu shabiki akishagundua madudu na kuanza kuchokonoa, yuko sahihi, hayuko sahihi?
Shabiki anakuwa sahihi kwa sababu shabiki kwanza anapotoa maoni yake, tafsiri yake ni kwamba kwanza kabisa ameshakukubali.
Ameshakukubali. Cha kwanza hicho.
Cha kwanza hicho.
Okay.
Kama amekukubali, na pili tunasema amekufuatilia kiundani na amegundua madhaifu yako.
Okay.
Kwa hiyo ameshajitoa kwamba wewe ndo utakuwa kioo chake. Kwa hiyo yale mabaya au maovu anayeyaona kupitia wewe anatamani uyaache.
Okay.
Kwa hiyo sasa anakuja kwenye namna ya kukushawishi. Sasa kila mtu anajua namna ya kumshawishi mtu. Wengine huwa wanahisi akikwambia public ndo rahisi kusikia wewe, kwa sababu na yule naye atasapoti na yule atasapoti na yule atasapoti.
Kusikia, okay.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Lakini kuna mwingine anakuwa tu mnyenyekevu, anakufuata DM pale, anakuambia bana, punguza hichi na hichi, fanya hivi, fanya hivi.
Haya, sasa tufanye, wewe ndo mzee wa tatu.
Yeah.
Mtu amekuchana kwenye gurupu, utajibizana naye, utafanya nini?
Sasa kwanza
Na ukizingatia labda alichokisema kwenye mitandao ya kijamii kiko wazi, umeelewa, kiasi kwamba hata ukijitetea, tukienda sehemu yoyote ile, wanasema ila kitu ambacho unacholalamika ila kina ukweli ndani yake. Mfano, ukawa unavuta bangi, sawa, ukawa unavuta bangi, watu wakakuchana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mzee wa tatu acha kuvuta bangi, umeelewa?
Na siku zote ukweli unauma. Ndio.
Wewe ukamind lile, aidha ukaenda kushtaki.
Mimi ni msanii.
Ehe.
Huenda ile bangi ndio inanipa mimi morali ya kutengeneza kazi zilizo bora.
Wapi aliyekwambia kwamba serikali haijaidhinisha hiyo? Sasa tunataka tupate majibu kwamba wewe utafanya nini?
Sasa Cha kufanya kwanza nitaangalia kwanza shabiki aliye ni aliyetoa hiyo nasema ushauri.
Ushauri. Haijalishi ametoa sehemu gani. Okay.
Nitaangalia. Lakini kama umezungumzia zaidi kwa kutoa public, labda kwenye magrupu au kwenye posti tu ya kwenye kurasa zingine, nitakachokifanya cha kwanza, yule mtu unajua kama ni ukweli, unajua anaweza akatoa ikawa ni ukweli au ni uongo. Turudi hapo kwenye ukweli au ni uongo. Kwa hiyo kama ni ukweli, kiukweli kwanza ukweli unaniuma, kwa sababu kwanza ni ukweli alafu mtu ananiambia mbele za watu, unauma.
Tusimame kwenye ukweli. Unauma. Unauma.
Kwa hiyo nitakachokifanya mimi lazima nimfuate kule inbox.
Lakini yuko sahihi. Inbox hutajibu pale.
Namfuata inbox, naambia tulia, tulia mwanangu, unaniharibia.
Punguza kama kwamba speed ila ipunguze. Okay.
Mimi nikwambie kuna shabiki alishawahi kunichana mimi, lakini matunda yake nimeyaona na ni ukweli, na ilikuwa ni serious. Aliniambia kabisa mbele za Yani kabisa.
Za kwenye mitandao ya kijamii.
Akaniambia, bwana mzee wa tatu wewe, ndugu yangu, jitahidi kupunguza pombe.
Ehe.
Ukweli na kipindi hicho mimi kweli nilikuwa yani
Eh. Mm. Kwa hiyo mzee ukatumia mbinu za kivita ukamfuata inbox.
baada ya pale kwanza mimi niliumia.
Chemba.
Si kwamba ukweli unauma. Alafu mara baada hapo nikaondoka kwenye ile eneo kabisa, yani kwenye ile yale magroup group.
Eh. Mm.
Lakini baadaye nilikuja nikakaa ndio nikasema hata kama nimeumia nitamlaumu, lakini hapo kweli.
Mm. Kuna kitu hapa. Mm.
Lakini nafikiri imekuwa dawa kwake. Sasa hivi mambo mazuri.
Mm. Mambo mazuri.
Unanionaje mwenyewe? Kuna kipindi nafikiri wewe mwenyewe mpaka ulikuwa unaniambia mwanangu, huko tunakoenda mbona sauti inakuwa baya.
Mm.
Tulienda nakumbuka
Tulienda Mbeya, sauti ikakata. Kwa hiyo kumbe shabiki ana mchango, ana nafasi kubwa, na shabiki huwezi kumpangia namna gani afikishe maoni, kwa sababu nacho imani kwamba shabiki hawezi akakufuata tu kuanza kutoa no, anaweza kaa labda kuna kazi ambayo wewe umeiweka pale, akaiangalia ile kazi akaona kabisa hii kazi ni nzuri na maongezi yake ni mazuri, ila tatizo lake ni hili.
ana nafasi sana sana. Uwezi. Lazima Basi.
Wengine hawana vifua, umeelewa? Mwingine busara ile ya kukufuata inbox anakosa kwa wakati huu, yeye ananyosha pale pale, umeelewa? Kwa hiyo wito sasa kwa wasanii
Bana.
wanavyopokea maoni kutoka kwa mashabiki, na mara nyingi wasanii hao wana comment kwamba ushauri nini, acha comment.
Tena wanasemaga siku hizi kuna kamsemo wanasema, haya leo niko tayari kujibu
Mm. Ni, ehe.
niulize chochote.
Lile ni mbaya. Sasa wasije wakakuuliza siri ambazo watu hawazijui ukaanza kuchukia, ni hatari. Sasa mzee wa tatu, wewe ni mmoja wa watu ambao uliwahi kuona ndani na
Wengine kuna watu walikuwa hawajawahi kujua kama mimi labda natumia kilevi.
ehe, watu
Walikuwa wanaamini mimi ni mtu labda mmoja mswali sana, nimeokoka.
umenyoka mlokole.
Labda kuna hata wachungaji wengine walikuwa wanatarajia labda angalau yule ndio kijana ambaye tunamwona, lakini niligongwa nyundo kule kule.
Mm. Mm. Ehe. Sasa kupitia hilo, kumbe mwenzetu ulishapata hilo na ulijifunza. Nini sasa wasanii wafanye nini? Na sio wasanii, unaweza kawa ni mfanyabiashara, mtu akakwambia bwana, wewe unafanya biashara vizuri, lakini changamoto yako labda ni umalaya hivi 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 na hivi, acha. Haijalishi amekufuata inbox au amekufuata hadharani, tuna sababu ya kupambana nao au tufanyeni?
Mimi nadhani upande wangu okay, upande wangu mimi kwamba kama wasanii, kwa kuwa tumekuwa tayari kuitumikia jamii katika njia zetu za kisanaa, haijalishi unaimba, unaigiza, unachora, unafanyaje, yote ni sanaa.
Mm. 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 Mm.
Tumeshakuwa tayari sasa kuitumikia jamii tunasema, kwa sababu mtaji wetu mkubwa sisi sasa ni watu, na wale watu inatakiwa tuwalinde, tuwalee ili waweze kuongezeka siku hadi siku, wawe wengi, na ndo hapo maisha yetu yanazidi kupanda siku hadi siku.
Ni watu wake. Mm. Mm. Siku ya mm. Mm.
Kwa hiyo kwanza tuwe wepesi wa kupokea ushauri.
Mm. Ushauri, haijalishi ni ushauri mzuri mbaya. Okay.
Tuwe wepesi.
Mm.
Tukishalipokea tuwe wavumilivu na tuwe wafikiriaji kabla ya kujibu. Unajua ni afadhali ukapokea leo alafu ukatulia ukaja kumjibu mtu baada ya siku mbili tatu.
Mm. Mm. Baada ya akili yako kutulie.
Akili inakuwa kwa sababu unaambiwa usifanye maamuzi sana au hasira.
Okay. Ukiwa na furaha au hasira unaharibu.
Kwa hiyo tuna muda wa kuipa akili yetu iweze kutarget, kuchambua kwamba ili nimeambiwa ni kweli, lakini lina focus gani kwenye jamii ambayo inanizunguka.
Mm. Mm.
Hili jibu naliandika hapa na mjibu huyu alichoniuliza au alichoniambia linaniathiri nini mimi au linaniongezea nini kwenye brand yangu mimi?
Mm. Mm.
Sababu unaweza ukafanya kitu kidogo tu.
Mm.
Nakumbuka katika vitu ambavyo vimewashusha sana baadhi ya wasanii ni pamoja na majibizano kwenye mitandao, na tunao mfano ni TID.
Wasanii, okay. Na, mm.
Imefika mahali hata baadhi ya waandishi wa habari wanakuwa wanamchenga chenga, wanamkwepa kwepa.
Wanamchenga. Wakati mwingine yeye ana uhitaji lakini support hawezi kupata.
Na changamoto ni hizo tu. Mtu anakuja anakuuliza swali la msingi la nini, lakini unaona kama vile amekufuatilia sana maisha yako.
Lakini pia hii hata kwetu kwenye mkoa wetu wa Njombe, baadhi ya wasanii nimeona kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii bado wako nyuma, hasa tunazungumzia kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp ambayo wanakuwa wanayamiliki.
Ndio.
Mara nyingi tumeona chatting zao wanajisahau.
Okay.
Unakuta mtu anaongea vitu ambavyo yani viko nje kabisa ya nini, ya maadili, lakini anaongea.
Lakini bila kufikiria kwamba ndani ya ile grupu yuko nani.
Unajua kuna kitu kimoja kwenye magrupu, unakuta grupu moja lina watu zaidi ya 2000.
2000, okay.
Changamoto ni kwamba mnapokuwa wengi, huwa tunasema akili huwa sijajua ni kwa nini akili kama vile waga mimi naisiga vile narudi nyuma. Ni sawasawa na sasa hivi hata watu wako wengi ni chuo kikuu. Kile si chuo kikuu. Tunategemea kuitwa tu chuo kikuu, tayari ni watu ambao wameshapiga hatua.
Wamepiga hatua.
Yaani umetoka huku primary, umeingia sekondari, umeingia sijui advance nini mpaka kufika chuo.
Chuo.
Lakini bado ukiwafuatilia matendo ya wanayotenda kule chuo kikuu, bado utakuta mtu ameingia mpaka msalani, ametoa haja pembeni. Sasa unajiuliza huyu ni mwanafunzi naye wa chuo kikuu.
Wa chuo kikuu.
Alafu unakuta naye ni baba ana familia nyumbani.
Ni baba nyumbani, ni baba.
Lakini huku anafanya mambo pembeni.
Na mke wake anasema baba yuko kazini. Na watoto nao wanasema baba yuko kazini.
Kwa hiyo kwenye mkusanyiko wa watu panahitaji akili ya ziada ya kujitambua wewe ni nani na unatakiwa uweje, ili kujenga mtazamo chanya kwa wale wanaokuzunguka.
Wa watu wengi, akili ya ziada ni nani? Okay. Wanaokuzunguka. Okay.
Kwa hiyo hawa wasanii tusiwalaumu sana. Kinachowapa kichwa ni ule mkusanyiko wa watu kwenye lile grupu.
Wa watu.
Kwa hiyo anapotoa hoja, anapoona hiyo huyu ka reply, ka reply, yani zile reply zake zinavyozidi kuwa nyingi, anaona yeye tayari amechama. Sasa ile kitu kinamlevya.
Kinamuona yeye yani,
Yani sasa anajisahau tena.
mwisho wa siku anachati hata vitu ambavyo haviko.
Haviko sasa ndo maana inafika mahali msanii lazima ujue level zako.
Okay.
Unajua watu tunajua kabisa kwamba kipimo mojawapo cha msanii ni kwanza kuona yani hata kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupu, ukishaanza kuona ukitoa neno moja wana reply watu 20 30, tafsiri yake wewe umeshakuwa.
Umeshakuwa.
Sasa wale walio reply ni wale tu watu wako wa karibu. Kuna wengine wanaona wengi lakini
Hawataki kusema chochote.
wametulia kama vile hawaoni.
Wajumbe hao. Hao ni wajumbe.
Sawa. Kwa hiyo ifike mahali lazima uanze kujitambua kwamba we ni nani. Kwa hiyo hata kama unatoa pale mada au unachangia, lakini hakikisha kitu yako ya sanaa unavyoiendesha.
Au na brand yako.
Kwa hiyo inaweza kafika mahali mtu unafanya sanaa labda kwa hapa Njombe miaka na miaka, inafika mahali watu wanakudharau au hawaoni mchango wa sanaa yako.
Okay. Wanakudharau.
Labda pia ni kutokana na wewe kuwa na matumizi ya hovyo kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah, okay.
Pia inaweza kachangia.
Inachangia brand yako watu kukushusha.
Unajua uzuri wa mitandao ya kijamii humuoni kila mtu.
Umuone kila mtu.
Yaani ndio shida. Kwamba mimi naweza nikajua hapa niko na Uncle G, niko na Vani, niko na Asika, niko na nani, lakini kuna watu wengi ambao wanaangalia.
We.
Kwa hiyo mimi naweza nikatarget kwamba tumezoeana kutaniana na Uncle G. Kwa hiyo naandika navyojua. Tumezoeana kutaniana na Vani na kuna mtu mwingine ambaye kesho na kesho kutwa tena mimi ndo nategemea kwenda kumuomba kama mdau.
Kumbe kuna mtu mwingine. Unafika pale anakuambia wewe ndo mzee wa tatu. Sasa anaanza kurudisha kumbukumbu. Hapa hakuna kitu hapa. Hapa nikifanya uwekezaji hapa, hapa nimepigwa.
Na hichi kitu kinafanya hata pia kwenye maelezo ya wasanii tuwaone zaidi waongo. Tutawaona waongo kwa sababu msanii anakuja kama hapa, labda anakuja ku produce labda video yake, anaiachia video mpya. Unamuuliza hii video imegharimu kiasi gani? Hii video unamwambia imegharimu labda hii video imegharimu milioni 5.
Milioni 3.
Lakini ukiangalia matendo yake, mazingira yake, mnavyoishi naye, unaona sasa huyu mtu ni mwongo. Kama huku ni mwongo, kesho nikienda kuomba tena msaada kwa mdau, anasema huyu ni mwongo.
Msaada.
Kwa hiyo tunafika pale, unafika kwa mdau, bwana, mimi nataka, nina event yangu, nataka kuzindua album na hivi.
Mwongo.
Shilingi ngapi ya album yangu mimi, uzinduzi bajeti yake pale milioni 5. Anasema yale yale, wewe chukua 50,000.
Yale yale. Nenda. Bwana, hii imekuwa ni tatizo kwa watu wengi. Yes. Imekuwa ni tatizo kwa watu wengi, wanashindwa kutofautisha kwamba sasa hivi ni wakati gani afanye kitu gani.
Yeah.
Kwa hiyo ukishindwa kutofautisha hivi vitu, tafsiri yake kwamba una uwezo wa kuharibu. Mfano, juzi nilipokea msanii fulani alikuja hapa.
Ndiyo.
Msanii amekuja hapa ana yani ongea yake kalewa, harufu ni bangi. Sasa hebu niambie, mtu huyu anatoka anaenda kwenye ofisi ambayo ina itikadi na sheria kali, unadhani atasaidiwa?
Ni hatari sana.
Eh?
Na hili Mimi huwa ninafanya sana vipindi vya interview, mahojiano na wasanii tofauti tofauti, na hili nimeona kwa baadhi ya wasanii.
Mm. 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 Baadhi ya wasanii.
Unakuta mtu akija amechangamka sana, ukija ukimfuatilia kama ana harufu ya bangi kwa mbali, ana harufu ya pombe.
Mm. Mm. Lakini hao ndio vioo vya jamii hao.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kama wewe leo kwenye kamera kama hii unakuja, huwezi kuja ukiwa mpweke kwenye akili zako, unaongeza na vitu vingine.
Eh. Mm. Mm.
Ina maana tafsiri yake pia tutegemee hata unapopanda kwenye majukwaa kwa ajili ya kutupa burudani, pia unakuwa hauko peke yako, kuna vitu tena umeviongeza.
Majukwaa ndani hauko peke. Sasa siku sijui akibananishwa akawa peke yake, hana Roho Mtakatifu msaidizi, inakuwaje?
Kwa sababu kuna zile tunasema show za kushtukizwa.
Za kushtukiza pap pap, inaendoka hapa na inakuwaje? Au ndo tutaenda kutia aibu?
Ndo ile unaanza kusema naumwa leo.
Nina show nyingine nishalipiwa, kumbe umepiga upepo, unaona kabisa hii itanikata.
Mimi naomba wajifunze kwamba kama wanataka kufika kwenye hitimisho la ndoto zao, wajifunze kuwa na subira, wajifunze kuheshimu mashabiki, wajifunze kuheshimu mawazo ya aina zote na kuyapokea yawe mazuri au mabaya.
Mm. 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 Zote ya au mabaya ya.
Sasa hivi waangalie watiania wapole, wanawaheshimu wajumbe.
Mm. Wapole wanawaheshimu wajumbe.
Kwa sababu wanajua wajumbe ndo daraja pekee la wao kufika kwenye ndoto zao.
Eh, kwenye ndoto zao eh.
Ukicheza na wajumbe tu umedondokea korongoni.
Mm. Vipi, umeshampata nani mgombea sasa?
Mgombea.
Kusema kwamba sasa hivi ni kukaa nao jirani, unaweza ukapata unakuta unapata suti ya pinki.
Mimi sio tu kwamba kumpata, kwamba hichi ni kipindi cha kila Mtanzania kuonyesha upendo, lakini sio tu upendo.
Mm. Mm. Upendo.
Unaweza kama mimi nakupenda sana Anko G, lakini vigezo hauna.
Mm. Eh, vigezo sina cha kuwa
Kwa sababu hichi ninachoenda kukupa, nakupa maisha yangu miaka 5 unayashikilia wewe.
eh, miaka 5 na familia yangu juu eh.
Kwa hiyo hata kama utanidanganya danganya hapa, lakini inabidi mimi la kwangu niliangalie.
Mm, mm, eh. Mm.
Na mimi niwaambie tu vijana, hususan wapenda burudani, wasanii wote kwa ujumla, tunaenda kwenye kipindi cha kuamua sanaa yetu, hususan mkoa wa Njombe, kwamba tuipeleke vipi.
Nili. Mm. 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 Tuipeleke vipi?
Kwa hiyo tunapoenda kuwekeza hizi kura zetu, hakikisha tunawekeza kwa wale watu ambao wanatusikiliza vilio vyetu,
Mm. Vilio vyetu, okay.
kwamba hebu tufunguke, tuanze mwaka 2025 kivingine, 26.
2026. 26, eh.
Tuanze kivingine, kwamba imefika mahali tuwe na viongozi wasikivu, viongozi wenye kujitoa, viongozi wenye kujituma, lakini pia viongozi wenye upendo.
Tuanze kivingine. Mm. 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 Lakini wasiobagua maendeleo eh. Maana anaweza kaa ni kiongozi mzuri lakini akabagua maendeleo pia.
Na mimi naomba tungepata kiongozi ambaye anajali zaidi vijana, ila mwenye upendo zaidi kwa wazee.
Mm. Vijana.
Tia heka heka ya siku ya leo, si tunakwenda kumaliza hivi, lakini tunaamini kwamba tuko kwenye kipindi kizuri na tunatengeneza Tanzania mpya ambayo tunakwenda kuinyanyua mwaka 2026 tukiwa na nguvu na afya njema.
Mm.
Ulikuwa nami naitwa Mzee wa Tatu, lakini bila kumsahau,
Ulikuwa na mimi Uncle G, endelea kuwa nasi Asili Yetu TV.
asante sana.